Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchukulie hatua zinazostahiki Askofu Gwajima,
Nileteni Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima, nileteni Gwajima.
kwa sababu kimsingi Gwajima anasababisha Watanzania wengi wafe kwa mafundisho yake na matamshi yake yanayopotosha. Hana scientific evidence ya yale maneno anayoyazungumza, kwa hiyo anapotosha.
Teknolojia ya chanjo hii inaitwa mRNA. mRNA maana yake ni aina ya chanjo ambayo wanachukua genetic material ya virus alafu wanaingiza kwenye mRNA ya mtu. Baadaye mtu wanasema kwamba hataingilia na gene, lakini wanasema wanaingiza kwenye genetic material za virus zinaingizwa kwenye seli ya mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, utu wa mtu, tofauti ya mtu na mnyama ni RNA, DNA na genes ambazo ndio genes. Huo ndio utu wa mtu, tofauti ya mnyama.
Hajui mambo ya kitabibu, sio mtaalamu wa mambo ya kitabibu. Ningemshauri na ningemsihi aheshimu taaluma za watu, akawasikiliza wataalamu. Lakini kama vile haitoshi, kitendo cha kusema wale wote wanaopigia chapuo madawa haya wamepewa pesa, maana yake anamtuhumu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa chama chake. Kwa hiyo ninadhani hata Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kumdhibiti kwa sababu anapotosha, hafanyi kazi za kibunge. Kazi za kibunge hazidharau utaalamu.
Gwajima oye! Gwaji boy oye! Haya, Mheshimiwa mbunge, endelea.
Ya Ulaya na agency za Marekani hazija authorize zenyewe, zimeweka kwenye ka institution kanakoruhusiwa kwa authorize emergency kare, na matokeo ya kwa authorize emergency, huyu aliyetengeneza dawa hana madhara, kwamba ni wewe mwenyewe utajijua wewe mwenyewe, na wanasema kwamba iwe inatumika huku inafanyiwa uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ujinga kuruhusu taifa zima kuwa experiment ya majaribio eti kwa sababu tuna haraka ya corona. I know corona is dangerous, yes, but it is more dangerous for we to allow the all nations, Watanzania wote milioni 50 wachanjwe, eti ndio tuwe tunaangalia matokeo tunaripoti kwenye hizi institution. Ninaomba sana hili swala liangaliwe kwa makini, lifanyiwe kazi, na mwisho wa siku kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwaji boy oye!
Chanjo hazifai. Kama wazungu wangekuwa na uwezo wa kuleta chanjo, hata chanjo ya ukimwi ingekuwa imeshaletwa. Hata chanjo ya kifua kikuu ingekuwa kifua kimeshaondoka. Hata chanjo ya malaria ingekuwa imeshapatikana. Hata chanjo ya kansa ingekuwa imeshapatikana. Ni lazima Watanzania tuwe waangalifu kwa mambo ya kuletewa letewa. Msije mkafikiria mnapendwa sana.
Ya rais analishughulikia. Unaweza ukafika mahala ukaanza tena kuhoji, kwenda mbele, kuchochea watu. Hasomi hata Biblia yenyewe inasemaje? Kwamba mtii mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu.